Jina langu Mwalimu Lazaro Juma Kapufi, ni mfanyakazi wa shule ya Upendo Friends, na kwa uhitaji maalum shule ya Upendo Friends walinitoa kusaidia watoto wenye ulemavu katika kitengo cha shule ya msingi Temi. Ninahudumu hapo kama mwalimu wa kitengo kwa ajili ya watoto wasioona. Nimesimama mbele zenu awali ya yote kwanza kutoa shukurani za dhati kwa serikali ya Tanzania jinsi ambavyo inathamini walemavu na imetuweka bega kwa bega katika kutushirikisha mambo yote ya msingi ikiwemo elimu na ajira, kiasi kwamba walemavu kadha wa kadha tumepata neema ya kuwa na nafuu ya kimaisha. Lakini pia niseme serikali ya nchi yangu ambayo zaidi wameendelea kujali wananchi na kutuendeleza katika namna tofauti tofauti ikiwemo kupigania swala la utalii. Utalii ni swala muhimu na tunao mfano mkubwa wa rais wetu Mama Samia ambaye amefanya Royal Tour kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu. Tangazo hili limekuwa la thamani na kiasi ambacho tayari limevutia watalii wengi. Niseme tu Watanzania kwa ujumla tunapaswa pia kuhamasika kama watu wa nje wanakuja, na sisi pia tunapaswa kuwa kipaumbele. Nimshukuru sana balozi wa Tanzania nchini Algeria, Brigedia Jenerali Kingu, ambaye amefadhili walemavu wanne kushiriki katika ziara hii ya utalii kuja kutembelea mlima wa Kilimanjaro, ambayo mimi na wanafunzi wangu tumepata hiyo neema. Niko na wanafunzi watatu kutoka shule ya Temi ambao tumefika kwa ajili ya utalii, ni kutokana na msaada wa huyu balozi. Niseme kwake asante kwa sababu amedhamini kitu cha muhimu na kutufanya na sisi walemavu tuwe sehemu ya watalii ambao wanaweza kuchangia pato la nchi. Lakini pia niseme asante kwa balozi wa utalii Mama Isabella ambaye ndio mkurugenzi wa shule ya Upendo Friends kwa jinsi ambavyo ametuona walemavu na akaona ni vizuri mimi kunitoa nisaidie pale shule ya Temi. Lakini pia na imefika wakati ameona ni vizuri sisi shule ya Temi tuwe sehemu ya mfano wa kuja kuhudhuria na kufanya utalii hapa mlima Kilimanjaro. Kwa sehemu tutafanya, lakini tunaamini kwamba siku zinazokuja na sisi tutafikia uwezo wa kuweza kupanda hadi kileleni kabisa. Na ni jambo la furaha, nihamasisha walemavu wenzangu wengine kokote mliko, tushirikiane na tuone kwamba serikali inatuthamini, na kwa hiyo tuwe bega kwa bega, tujitolee, tufanye kadiri tunavyoweza kushiriki na sisi katika mambo muhimu ya nchi, ikiwepo kufika sehemu mbalimbali za vivutio ili kufaidi au kushuhudia kila ambacho wenzetu wanaenda na kukiona, ikiwemo pia kubarizi na kupata pumziko la amani, kujifariji, kupata muda wa kutafakari. Kwa haya machache niliyoweza kusema, niseme asanteni sana.